Sana kumshukuru Mungu. Josia, naomba uniwekee ile. Leo nilikuwa nataka tu niabudu, lakini nashangaa tena nikasoma neno. Haleluya. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitakuokoa katika tabu. Haleluya. Mungu amenitoa kwenye tabu. Niliumwa, nilikuwa nakiona kifo hiki hapa. Haleluya. Na niliwaambia siku ile, mimi nilichokiona siku ile naanguka kazini ni nyoka amenimeza. Alinimeza namuona kabisa anafanya zzzz. Alipofika juu sijitambui. Mara ya pili tena akanimeza tena kwa mara ya pili. Na hiyo mara ya pili nahadisiwa tu, povu nishatoa povu, nishageuza macho. Haleluya. Kwa hiyo mimi Mungu ameniokoa kwenye kifo. Mimi unaniona nimesimama hapa. Mungu anatisha kama nini, usifanye mzaha. Mungu anatisha. Kama mimi nisingekaza kumpenda nisingekuwepo hapa. Kwa hiyo kule kukaza kumpenda usifikiri ni bure. Mungu atafika siku ya taabu atakuokoa. Haleluya. Leo hii nisingekuwa nawaona hata watoto wasingeniona tena. Lakini kwa nikilala hivi nakumbuka watoto wangu. Namwambia Mungu bado wale watoto wananihitaji. Bora wengine hao wananiona hata kama kanisa wameshakuwa wakubwa watajihudumia. Sasa wanangu nitawapeleka wapi? Kwa hiyo wale watoto ndio walikuwa wananifanya sasa mimi inabidi nipambane niishi. Mungu anatisha. Mmenielewa eh? Leo naomba kila mmoja kasome hii Zaburi ya 91.